Nishikilie, maana ni wewe Bwana. Nishikilie, nishikilie, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo, nikuitapo, Bwana unashuka. Sina mwingine, sina mwingine, maana ni wewe Bwana. Sina mwingine, sina mwingine, maana ni wewe Bwana. Sina mwingine, sina mwingine, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo, nikuitapo, Bwana unashuka. Sina mwingine, sina mwingine, maana ni wewe Bwana. Sina mwingine, sina mwingine, maana ni wewe Bwana. Sina mwingine, sina mwingine, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo, nikuitapo, Bwana unashuka. Nikuitapo, nikuitapo, Bwana unashuka. Baba, ni asante ni kwa sababu unapokuita unashuka. Asante kwa sababu unapokuita unafanya mambo makubwa. Asante kwa sababu sina mwingine aweza akanishikilia sipokuwa Roho wako Mtakatifu ako na uwezo wa kuweza kunishikilia. El Shaddai, Mungu wa mianga mikubwa, ninakuinua, ninakupa heshima, ni kwa sababu mambo yote itaondoka. Lakini wewe Yesu hakuna wakati utawezwa, bali wewe ni Baba, unaweza kufanya mambo yote, na wewe ni Mungu ambapo hujui kuwezwa ni kusema nini. Katika neno lako mzima haujaandika kuwezwa, bali umeandika kuweza, umeandika kuweza, na ndio maana uliweza, mfalme wa mbinguni, kwa nguvu zako na mamlaka yako, ukafufua Lazaro kwa uwepo wako, ukafanya mambo makubwa, ukabadilisha kitu ambao hakiko, ni kwa sababu ya uwezo wako, ukabadilisha kifo ukapanda mauti. Ina maana ya kwamba ulipobadilisha kifo ulipanda uzima. Mahali kuna mauti ukatangaza uzima, mahali hakuna afya ukaweka afya, mahali hakuna kitu ukaweka kitu, mahali kulia na utasa ukaweka kisasi. Jehova, tunakuinua wewe upeanaye kisasi, wewe upeanaye kisasi. Mahali kuna uganga ukaweka wokovu, mahali kuna uchawi Jehova ukaleta wokovu, mahali mfalme wa mbinguni ambapo kumekuwa Jehova El Shaddai na usherati ukaweka wokovu. Jehova, tunakuinua tunaposemezana neno lako, twaomba neema yako, twaomba kibali chako, twaomba ukuu wako, twaomba mamlaka yako, twaomba kushikiliwa na wewe, twaomba kushikiliwa na wewe katika ndoa zetu, katika boma zetu, twaomba kushikiliwa na Roho wako Mtakatifu. Tunapoanza ibada yetu, wale wanaposikiza katika YouTube tuwaweka mkononi mwako, na tukiza kwa nchi zetu, katika pembe zote za nchi, pembe zote za nchi nne, katika taifa letu la Kenya, katika nchi ya nje ya taifa letu. Baba wa mbinguni, uko hapa neema yako na kuelewa. Tunapoingia kwa neno lako, karibu Yesu ukatuongoza kwa jina kuu Yesu Kristo aliye tena ni Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Naomba tuhubiri katika YouTube ili tuweze kuamini kwamba Kristo atakuwa pamoja nasi, na naomba niwashike ugeni nyinyi mlio kanisani, pia nishike ugeni wewe ambao unayenisikiliza ukiwa katika taifa letu la Kenya na ukiwa mbali mahali popote huko, nikushike ugeni ili tuweze kusemezana neno la Bwana. Naomba tuweze kusemezana neno la Bwana katika kitabu cha Isaia, Isaia 43. Naomba ukimbie mahali pale, verse number 25. Isaia 43 verse number 25. Naomba nisomewe.
Okay. Isaiah 25, 43 verse 25. Nasoma kwa Kiswahili. Mimi ndimi niyatafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
Soma vizuri.
Mimi ndimi niyafutaye makosa Yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Asante. Naomba nisome. Maandiko haya inasema vizuri. Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye dhambi zako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sikumbuki dhambi zako tena. Maandiko haya nataka nisemesane na mtu. Maandiko haya inaongelea kuhusu kufuta makosa ama kuondoa makosa ya mtu ama kuondoa dhambi zile zinayekuwa ndani ya mtu, zinayezuia mtu kwenda katika mahali pengine ama zinayezuia mtu kwenda mbali. Maandiko haya unakisikiza vizuri, inasema kwamba mimi naam, mimi ni mimi niyafutaye makosa yako, wala dhambi zako sitaweza kuzikumbuka tena. Sa mimi ni mimi ninayefuta makosa yako na dhambi zako sitaweza kuzikumbuka tena. Unajua kuna kitu ambao kinatuma wewe mshirika unakosa kuenda kiango ingine, kwa sababu kitu ya kwanza hujawahi futiwa makosa yako ikaweza kuondolewa katika ulimwengu wa kiroho, ama makosa yako ikaweza kuondolewa katika anga. Ile makosa kutokuondolewa katika anga inaleta kitu inaitwa baria. Hiyo baria inaleta kitu inaitwa mastaka. Hiyo mastaka, maandiko inasema ya kwamba hata shetani Mungu humpa haki yake. Hata shetani Mungu humpa haki yake. That's why the wonder unakuta kwamba wewe unang'eng'ana kwa sababu makosa yako haijawahi futwa. Umeenda ukatoa mimba, haijawahi futwa ile damu ya mimba uliyetoa. Ile mimba uliyetoa bado inalia katika damu, sababu ulishaimwaga katika ardhi. Ulishaimwaga katika ardhi, haujawahi kurepent ile kumwaga ile umwagaji wa damu ya ile mimba uliyetoa. Sasa ile mimba inakaa ikikuhukumu, ile damu ikikaa ikikuhukumu, hiyo damu inaleta baria. Ikishaleta baria inazuia wewe kwenda mbele. Wewe ulienda mahali ukafanya kitu katika sirini. Ulipofanya katika sirini, kwa dhambi yako, macho yako ikakudanganya na moyo wako, hakuna mwenye anaona, lakini Kristo Yesu aliona. Mwingine alienda akainamia miungu, na anasema kwamba hajaiinamia miungu. Zile miungu aliinamia, bado Kristo hajaifuta yale makosa, bado yale makosa iko. That's why the wonder ukisoma mstari wa Paulo wa 26, maandiko yanasema kwamba njooni tusemesane. Verse number 26 inasema njooni tusemesane. Jisomee verse number 26 inasema njooni tusemesane, sababu ile makosa sasa ndio inazuia maombi yako. Ndio maana unafunga, ndio maana unaomba, ndio maana unatafuta uso wa Bwana, unaona kana kwamba Bwana alikuacha, sababu makosa ile uliyefanya iliweza kaa kwa anga. Ilipokaa kwa anga ikalete baria. Ni mimba ngapi umetoa na ukajificha kwa pasta, ukavaa nguo mzuri, ukajifanya wewe unalala mbinguni, unakuja asubuhi, lakini ulishafanya dhambi, ulishafanya dhambi. Ni mara ngapi umeenda ukasengenya mchungaji, ukajifanya usengenyaji, uko na hypocrite. Kama kuna kitu itapeleka watu jehanamu, na kama kuna kitu imeharibu makanisa, ni watu kuwa na roho ya hypocrite, roho ya hypocrite, roho ya ujanja, roho ya kiburi, roho ya majivuno, roho ya kutokusikia, roho ya kutokutenda, roho ya kutokuachilia dhambi. Unajua maandiko yanasema kwamba kitabu cha Mithali 28 verse number 13. 28 verse number 13, hiyo nitasoma. Mithali 28 verse number 13, hiyo ni utanigoja tu, nitakusomea tafadhali, ili usiseme ni kitu ambao hakiko. Mithali 28 28, Mithali 28 verse number 13, maandiko inasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yoyote asiungamaye na kuziacha hatapata rehema. Nataka kuongelea kitu kinaitwa dhambi inapoingia ndani ya mtu. Ile dhambi ambapo mzuri ni ile inafutwa na inasaulika milele. Inafutwa na inasaulika milele. Hainakuwa kwamba hiyo karatasi Nataka ujiulize maswali. Ama dhambi ile uliyefanya, karatasi ile uliyefanya nayo ilishararuliwa na ikachomwa na ikawa jivu na ikasaulika ndani ya maisha yako. Then kuja hapa Mithali 28 verse 13 inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye anaye kuziungama na kuziwacha atapata rehema. Anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Shida ya kanisa siku hizi si kuungama dhambi, hiyo mnajua kuungama, lakini kuacha dhambi, kuacha dhambi, kuacha dhambi ndiyo inatukula. Sababu hauachi dhambi, kazi yako ni kusulubisha pasta, kazi yako ni kutuua na stress, kazi yako ni kupea pasta kushinda ukirudia kama mtoto mdogo. Sababu ulishaambiwa hii makosa wachana nayo. Kama ni makosa ya masengenyo, wachana na masengenyo, abudu Bwana, tafuta uso wa Bwana, enda fasting. Kile kitu unafanya kwa masaa mingi ni masengenyo. Kile kitu unafanya kwa masaa mingi ni kupika chakula za wengine. Kile unafanya kwa wakati mwingi, maandiko yanasema kwamba mahali pengine, wacha kuangalia kaboriti. Kaboriti kako macho ya brother yako ama sister yako, na muogo umekushinda kutoa. Wewe uko na muogo ndani ya macho, muogo yako hujatoa. Ile kiburi uko nayo unaona ya mwingine, lakini kiburi yako hauoni. Wewe umeingia katika kuona watu. Jiangalie kwanza kabla uniangalie, hebu jiangalie kabla unihukumu, hebu jihukumu wewe personally. Wacha kuhubiria watu, jihubirie kwanza. Kama ni kufaa, ukisema wengine wanafaa, hebu wafundishe kufaa. Kama ni kusifu, ukisema wengine hawasifu, hebu kuwa wa kwanza kusifu. Kama ni kuongea, ukisema wengine hawajui kuongea, hebu wajifunze kuongea kwanza. Huo kwamba unajua kuongea ndio useme mwingine. Kama ni kutoa, hebu acha kusema watu watoi, wewe toa ukiwa pale mbele. Sasa wewe unakuwa na ile bitterness, bitterness, bitterness. That's what they wonder. Unaomba maombi mingi, lakini Bwana anasema siyasikii. Hiyo unajua kuna mahali maandiko yanasema kwamba hiyo ni kelele. Maombi hiyo ni kelele mbele za Bwana. Kwa sababu kitu cha kwanza, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali anayeziungama na kuziwacha atapata rehema. Kuziwacha. The word ni tuache dhambi. The word ni tuungame dhambi na tuache dhambi, tuache kurudia makosa. Na the word ni tufutiwe makosa yetu, yafutwe yale makosa tuliyefanya, yale makosa tuliyefanya. Unajua hiyo makosa tuliyefanya ambapo haijafutwa ndio mashtaka. Ndio mashtaka spirit huleta. Sema sasa huyu unasema ni mzuri akifanya hii. Siangalie mtu kama Moses. Angalia mtu kama Moses. Kati Moses amekufa, spirit imekuja ikasema Moses unasema ni wako. Moses alipiganisha amri. Moses alipiganisha amri. Na ukitaka kujua makosa ifutayo useme ni mimi nasema, angalia Moses wakati alipiganisha ile amri za Mungu, alipopiganisha chini, alipopewa amri za Mungu, uangalie alichukua muda gani kabla akufe. Unajua alipopiganisha amri hakufa immediately. Lakini pepo ilikaa ikijua Moses ni mtu wa hasira. Alipokufa kifo yake ilifutaniwa. Mungu anasema huyu ni wangu aingie uzimani. Pepo inasema hapana, hii mwili si yako. Hii mwili iko na kitu inaitwa makosa. Makosa gani? Iliweza kupiganisha amri. Na ilipopiganisha amri bado haijasamehewa. Yesu aliambia, Mungu akaambia, Yesu akaambia Shetani, tuhesabu mazuri ya Musa. Tuhesabu mazuri ya Musa na tuhesabu mabaya ya Musa. Akiwemo mazuri yatakuwa mingi, aende paradiso. Akiwemo mabaya yatakuwa mingi, nikuachie. Nimekwambia uamini usiamini. Huwe unadhioma, huwe audhiomi, huwe bishop, huwe reverend, huwe apostle, uwe mama kanisa, uwe deacon, uwe wewe SS pastor, uwe wewe ndio nani. Heri mtu yule aliyesamehewa makosa yake na dhambi zake zikafutwa azionekane. Zikafutwa Na zikachomwa, zikasaulika, zikawa jivu. Na heri mtu yule mwingine aliyeungama dhambi zake, akaungama dhambi na akaziwacha. Alipoziwacha akapata rehema za Bwana. Akapata rehema za Bwana. Ndio Daudi alisema, heri kuanguka kwa mkono wa Mungu uliye hodari kuliko kuanguka mkono wa adui. Wacha nikaanguka kwa mkono wa Bwana, sababu hata akinichapa atanihurumia. Hata akinichapa bado atakuwa na huruma. Unajua mzazi anapokupiga hawezi akakuua. Lazima mzazi akiuka ndani ya mzazi, hata ukifanya dhambi atakupiga, kumbuka akiwa na upendo tu kwa mtoto. Kumbuka tu ni mtoto wako. Heri kwa mkono wa Bwana. Bwana ni asante kwa neno lako. Anaposikiza neno lako akiwa mbali, akiwa karibu, neema yako ikawa juu yake. Zaidi ya mambo yote, wewe ufutaye makosa zetu, ukatufutia na ukatujalia. Zaidi ya mambo yote ukatuweza kuacha dhambi, ukaa kwa utakatifu, tukaona mkono wako. Sifa zikakurejea. Karibu Yesu ukatuongoza kwa mwema juu yetu siku zote kwa sababu ya utukufu wako. Baba wa mbinguni, hii mwaka tuomba Yesu kibali chako kwa pamoja nasi. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi na anaishi, tuomba na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Na wish the best. Bwana aweze kufua, Bwana awafutie makosa na Bwana awasaidie kuungama dhambi na kuacha. Bye, asanteni.